Sisi bado msimamo wetu kwamba tufanye mabadiliko ili wote tuende kwenye uchaguzi, uchaguzi ambao ni fair ground. Hata Simba juzi wametofautiana na Yanga, mwisho wa siku zile hofu kwamba kungekuwa na hujuma, marefa angependelea, wametoa marefa nje, wamekuja wamesimamia mechi, aliyefungwa amefungwa, hujasikia malalamiko yoyote. Kila mtu sasa kanyamaza kimya, kwa sababu haki imetendeka. Tunachotaka ni hilo. Kama wanaweza kufanya hivyo kwenye mpira, inakuwaje kwenye maisha ya watu ambao wewe unaenda kuamua destiny yako? Nani asimamie madini yako? Nani asimamie bahari yetu? Hii ni fedha. Hii bahari unayoona hapa ni rasilimali kubwa. Kuna samaki humo, kuna mafuta humo. Tunapoenda kuamua nani asimamie hayo mambo, nani asimamie maisha ya watu, utatibiwaje? Mtoto wako atasomaje? Utalala wapi? Maisha yako, ajira yako ikoje? Utalipwa mshahara kiasi gani? Utaendesha gari au utalala wapi? Huyu mtu anayekwenda kusimamia haya mambo unatakiwa uamue wewe kwa moyo wako, ili akifanya vibaya pia uwe na uwezo wa kumwajibisha, lakini pia usijilaumu sana kwa sababu wewe ndio ulifanya maamuzi. Kwa hiyo hilo sio swala la kuchezea, ni swala ambalo lazima wote tulisimamie. Kwa sisi Chadema tuko tayari, chama chetu kiko tayari, ni full institution ambayo iko mpaka chini kabisa kwenye matawi. Kwa tuko tayari kama mabadiliko yatafanyika ya kimsingi yanayoridhisha, tunapuliza kipenga, tunaingia. Samia asimame hapa, Tundu Lissu asimame hapa, wananchi wapige mpira huu dakika 90 na refa ambaye ni fair. Alafu sasa hapo atakayeshinda hakutakuwa na lawama. Tutakwenda nyumbani kama Simba walivyoenda nyumbani. Hata mimi ni mwana Simba, sasa hizi tuko kimya kwa sababu tumegongwa vizuri kabisa bila kelele.
Ndio.